Bwana Yesu atusaidie. Kuna ombi moja aliloliomba Daudi, linaonekana ni ombi la kawaida, unaweza usione uzito wake sana, lakini unapolitafakari, huyu mtu kuna kitu aliwaza. Mstari wa Zaburi 90:12, kuna kitu Daudi alikuwa anawaza mpaka anaomba haya maombi. Anaombaje? Na haya maombi na sisi tunapaswa kuyaomba. Anaomba hivi: basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ni maneno mepesi sana, lakini ukiyatafakari kwa undani yamebeba ujumbe mzito. Utujulishe kuzihesabu siku zetu, utujulishe, kwa sababu siku zetu zinahesabika. Siku zetu ziko kwenye hesabu, ni namba zinahesabika. Ehe, tujulishe kuhesabu. Kwa nini anaomba kujua kuhesabu siku? Sio ili ajue idadi, hapana, ni ili ajue thamani ya kila siku inayopita kwenye maisha yake, ni ili ajue thamani ya kila dakika inayopita kwenye maisha yake. Kuna dakika ambazo tunaona hazina thamani sana. Kuna masaa ambayo tunaona hayana umuhimu mkubwa sana, alafu tunayaacha yanapotea. Lakini ungelijua umuhimu wa dakika moja. Ngoja nikupe umuhimu wa dakika moja. Let me tell you. Ngoja nikwambie umuhimu wa dakika moja. Tumekubaliana tunaenda Dar es Salaam, alafu tunapanda mabasi kituo cha mabasi. Tiketi yako inasema gari linaondoka saa 12 kamili kituoni, alafu wewe unajiandaa vizuri, umefungasha vitu vyako vyote. Saa 12 na dakika 1 ndio umefika stendi, alafu gari liliondoka ilipofika kamili pap, likaondoka. Umewahi kuwaza gharama ya kufidia hiyo dakika moja? Kwa sababu ya hiyo dakika moja tu uliyoipoteza, kuifidia mpaka kulifikia, kwa sababu lile gari linapoondoka pale saa 1 kamili, hizo sekunde mpaka zifike sekunde 60 wewe unafika, limeshapotea kwenye uso wa watu. Okay, unaweza kusema mtumishi, nitatafuta bodaboda, nitakimbiza. Unajua umeariski maisha yako kiasi gani kwa gharama ya dakika moja? Unaweza kusema nitatafuta Bolt inayojua kukimbia vizuri, nitaikimbiza. Umejaribu kuona gharama unayoitumia ya kujiriski wewe mwenyewe, kwa sababu inabidi ukimbie mara mbili zaidi ya lile gari ili ufikie. Kama utaondoka kwa spidi ile ile, basi lililoondoka hautalifikia tena na utakuwa umepoteza kwa gharama ya dakika moja. Okay, hiyo ni dakika moja. Vipi kwa habari ya dakika 10 kwenye maisha yako? Vipi kwa habari ya lisali moja kwenye maisha yako? Vipi kwa habari ya siku nzima kwenye maisha yako? Alafu vipi kwa habari ya wiki, mwezi na mwaka? Okay, kama gharama ya dakika ni kubwa namna hii, gharama ya mwaka inakuwaje? Kwa hiyo kuna vitu vingi tumeviacha vimeenda mbali sana na hatuwezi kuvifikia tena. Na mfumo uliokaa kwa ajili ya kukuchelewesha wenyewe unafurahia. Roho zinazosimamia kuhakikisha kwamba unachelewa zinasema kwisha, tumeshampata, hamna namna tena, hawezi kufika, hakuna gharama yoyote anaweza kuitumia. Okay, unaweza ukasema kama walikuwa wanaenda Arusha, basi mimi nitatumia ndege. Okay, umetumia gharama zaidi ya kwetu ili kutimilisha lile ambalo ulitakiwa kulitimiza.